Sisi tunamwombea Rose ili aweze kupata salama katika yote aliyokuja kuyakusudia katika dunia yake. Amin. Yeye anayataka yote yakatimie, na tunawaomba wakubwa wote wampelekee dunia yao. Amin. Watu waliyasema mambo madogo madogo yote yanapata pepo kwa vitu vidogo vidogo. Amin. Leo tunakujalia uzima, tunakujalia upendo, tunakujalia nafuu, lazima ukapate mume. Leo siku yako hadi siku utakayomaliza tiba, wewe ukapate mume. Ndoa iwe ya sherehe, kakusanye wakubwa kusini na mashariki, kaskazini na magharibi, wakubwa wote, mabosi wote wote, mastaa wote waje kusherehekea sherehe kwako wewe. Tunayekuombea katika mizimu na mizimu, mizimu mikubwa, mizimu na mizimu, mizimu ya dunia inakuombea wewe, lazima ukaolewe naye. Huyo unayemtaka lazima ukaolewe naye. Kama kuna mtu yoyote asiyeweza kutumia maji katika dunia hii, ambayo yeye maji kwake yeye, yani maji asiyatumie kwa kunywa, maji asiyatumie kwa kuoga, yani maji asiyatumie kwa kufulia, wala asiyatumie jambo lolote, yani maji kwake yeye ni haramu, maji kwake yeye hayamfai, basi yeye asikuoe. Lakini kama maji kila mtu anayatumia, lazima wewe ukaolewe. Tena utapata heshima kama anavyoheshimiwa maji, na utasaminika kama anavyothaminiwa maji. Maji wapo watu tayari wakakae huko, waende wakakae huko, wakayakalie foleni sehemu nyingine wanayadamkia maji yanavyothaminiwa. Serikali inatenga madola na mabilioni kwa ajili ya maji. Yaani wewe nasema ukathaminiwe kama anavyothaminiwa maji. Hapana mtu yeyote kuyadharau. Kama kuna binadamu anayadharau maji, basi na maji ni sehemu ya uchumi. Mama, ukawe na uchumi we mkubwa kama bahari. Kama bahari ndogo na ukapata uchumi mdogo dogo, lakini kama bahari kubwa anasemaje? Wewe ukapate uchumi mkubwa kabisa. Na wewe upate mijumba, upate migari, mindege, sijui upate, yani mali zote za huyo unayemtaka akukabidhi wewe. Yani asiseme lolote. Akikuona wewe chochote pale, ukiko anakupa. Ukisema mimi nataka gari gani sijui. Atakwambia wenyewe magari yenu mnajua majina yake. Wewe unatamka tunachokitaka. Yeye anakupa. Ili mradi wewe unayemtaka wewe, nakwambia baada ya siku 7 tu unaenda kuolewa naye. Mimi nakueleza. Hakuna atakayeweza kupiga. Na wewe inasemekana kuna wengine wote. Sasa kama kuna mtu anapakatia moto atokee mwingine yote atajifanya star, amtake huyo unayemtaka wewe. Ataungua. Kama yupo anayeweza akapakatia mimoto inawaka akaishikilia mama, basi apatikane mtu mwenye uwezo wa kwenda kukuchukulia huyo unayemtaka wewe. Lakini kama hakuna anayeweza kuupakatia moto, asitokee mtu yoyote wa kumgusa huyo wako mama. Mama, nielewa nilivyokuambia. Omba Mungu mama. Kila tunachokufanyia na wewe mwenyewe unakaa unajiombea. Hamna wasiwasi. Haya mama, tangulia naye kufuata. Tangulia. Tangulia. Sindi inafanya kama hivyo taratibu. Akapendwe kama nini hivyo?
Pantaki mosana bayanta nilitumia la mwake lile shokolo obokiwibo tena na kochimlani na kizoka kwa na nere mwana choko na kizoka kwa na yogeke makulila obokiwibo tena na kochimlani ikapantaki mosana bayanta makulila. Ah, Mama Sia. Mama Sia ukweli. Karibu sana Mama Sia.
Asante.
Mambo vipi?
Safi.
Uko poa kabisa.
Niko poa.
Mambo anasemaje Mama Sia?
Safi. Naona mandazi bado yamejaa.
Kama unavyoona hivyo mandazi ya keki kama zote. Yaani jinsi zilivyokuwa nzuri kama ulivyopendeza wewe.
Nimependeza?
Ah, hujioni? Ah, kipolo umetupia wewe. Kuna mtu anapenda kutupia wewe.
Yaani genge lako nalipenda kwa sababu ya maneno yako.
Ah, genge langu utalifilisi na hela ya kukopa wewe.
Bwana wewe nipe nyanya. Nyanya shilingi ngapi?
Ipisi kama yote hiyo umeona ipisi? Ah, si maskini wa Mungu, Mungu aliumba.
Mbona unachangamka hivyo Ngosha?
Na kwamba Mama Sia, katika wanawake wazuri wewe ni mzuri. Na kwamba ukweli katika wanawake wazuri au mtaa wewe ni mzuri. Na wewe ndio kivutio cha genge langu.
Unasema kweli?
Haki ya Mungu nakwambia Ngosha mkulima. Kwa sababu ni mwanamke mzuri kokota hapa mtaani hakuna anayekufikia.
Kabisa.
Wewe waoni? Mama Sia, sasa Mama Sia, Nyanya sasa nyanya tatu ni shilingi 500.
Nyanya shilingi ngapi? Kweli?
Nyanya tatu.
Mbona ndogo sana.
Mama Sia kwa msho kuna ile soko mtu kama yeso mtu akujalia bana kwa somo zangu na mie. Uone sura unavyoiona na meremeta, sio laini kama tako la mtoto. Waliilie wale wenye sura kama wamekamuliwa jipu wale. Sura ngumu ukimuona yupo yupo tu kama tofali la kuchoma. Sasa wakulialia. Mama Sia kibolo. Mama Sia mama Sia.
Nipe hela za 1,000 hapo.
Sawa kabisa. Yaani wewe Mama Sia gengeni kwangu hapa kama wewe ndo kivutio. Sababu tangu nianze nifungue genge, wanawake wazuri ni wewe tu unayevutia. Ndio ndakusema ndio maana ukaona na yule baba. Una akili sana. Mama Sia.
Nipe za buku bwana, unachanganya kama hivi.
Mambo mengi ojongosha mkulima huyu akiwa na wanawake wazuri anapabasisha anakauka nini? Anakauka nini? Mama Sia huyo. Mama Sia na melemeta, ana meleme, Mama Asia na melemeta, ana melemeta. Mama Sia huyo. Mama Sia bwana.
Yaani Ngosha unanifurahishaga wewe.
Sasa unajua Mama Sia msema kweli ni mpenzi wa Mungu.
Hapana bwana. Yaani wewe.
Ifika hatua tunaambizana ukweli kabisa. Wewe katika wanawake wazuri hapa mtaani, wewe ni mzuri. Wewe nakwambia
Kwa kumbe wako unanikubali sana Ngosha mkulima.
mimi nakwambia hapana kukubali. Kama utatoka nikubalia, basi shabani kwangu utakuja kuja kuchuma matembele bure. Mama Sia nyanya kali kweli kweli. Unaona Mama Sia? Sasa Mama Sia leo kwa uzuri ulionao na jinsi unavyonichangiaga leo nakupa ofa.
Eh?
Nasemaje? Nakupa nyanya za bure. Sijaajiriwa mimi ndio mkurugenzi wa genge.
Sasa nipe buku langu. Umenipa?
Kipolo sasa shikara. Sasa wewe unajua kama mimi nakukubali. Nakupa nafikiri ya bure kabisa. Bure kabisa, yani leo nakupa keki bure kabisa. Leo tunakula mwanamke. Utandawa yangu wewe.
Ubarikiwe.
Mama Sia.
Kweli.
Mama Sia wewe. Yaani wewe mwanamke ndio kwa kweli wanaidunia na mambo. Wanawake wazuri wapo.
Ndakupeta nditalilinga nenda kupeta na mpeta ndila ndikupeta nditaku nenda kupeta na mpeta ndila nenda kapeta nditalilinga nenda kupeta ndila ndikupeta nditalilinga nenda kupeta ndikupeta nditaku nenda kupeta na mpeta ndila ndikupeta nenda kupeta na mpeta ndila ndikupeta nenda kupeta mpeta ndila. Sasa nitakupatia hizi dawa uende ukatumie kama tatizo lako ulivyonieleza, na ukazitumie vizuri, ukatumie kwa muda wa siku 3, alafu uje asubuhi utakuta dawa zako zote nishakuandalia tayari. Yaani unakuja tu na kuchukua dawa na kuondoka. Hata kama utakuja kukuta foleni, wewe unakuja tu hapo, hata ukimkuta mwanangu nje pale ananiambia, unakuja unachukua tu dawa zako, unakuja kutumia, sawa eh?
Sasa.
Kwa hiyo dawa hii, hiyo dawa kazi yake utakuwa unaweka moto asubuhi mlangoni, unafusha, unachoma, unaombea mambo yako yote. Ukimaliza jioni tena, kesho asubuhi tena, jioni tena, kesho asubuhi tena, jioni tena. Kwa muda wa siku ngapi nimekwambia? Siku 3. Ukatumia. Na pale unapokuja kuchoma ile dawa, yani lazima uongee maneno yako yote. Yaani unayataka yale moyoni mwako. Mimi nakwambia wewe utafurahi. Wiki yako hii moja, wiki moja hiyo itakuwa limeshaisha.
Sasa.
Wewe huwezi ukakaa tu unaachiwa watoto, unasusiwa watoto, unalea peke yako, unahangaika. Hakuna. Yaani lazima atarudi na atakusaidia matatizo yako.
Sasa.
Umeelewa vizuri?
Mimi kwa upande mwingine waga nakuamini sana.
Ndiyo.
Na kazi yako naikubali sana.
Sisi siku nyingi tupo. Wewe upo jirani hapa. Kama kitu ambacho sikiwezi nitakwambia hiki mimi sikiwezi kwa sababu hapa tupo pua na mdomo.
Sawa, lakini ndio hii moja.
Utavokuja sasa kutakuwa na dawa nyingi. Yaani tatizo sio dawa kapu zima, hapana. Kulingana na tatizo unatumia dawa moja, kwa sababu dawa sio inayotibu, inayotibu cha kwanza shabaha yako. Yaani wewe unavyolenga na kulenga kwako maneno unayonuizia.
Sasa.
Umesikia mwanangu?
Basi asante.
Haya mwanangu, nenda salama.
Haya.